Inawezekana umeona picha na video za nyani huyu zikisambaa mitandaoni, lakini huelewi kwa kina kuhusu stori yake. Nyani huyo mdogo jina lake ni PUNCH-KUN. Anapatikana bustani ya wanyama ya Ichikawa nchini Japani. Lakini siku yake ya kwanza duniani haikuwa na furaha. Mama yake hakuwepo kumbeba, kumkumbatia wala kumlea. Wafanyakazi wa zoo walilazimika kumchukua na kumtunza kwa mikono yao. Alikuwa mdogo, mpweke na alikosa joto la mama ambalo kila mtoto hulihitaji. Siku moja waliweka karibu yake mdoli wa tumbili wa rangi ya machungwa, lakini kwa macho ya binadamu ulikuwa ni mdoli wa kawaida tu, lakini kwa PUNCH-KUN ulikuwa ni faraja, ulikuwa usalama, ulikuwa ni rafiki. Alianza kuubeba kila mahali, alilala nao, alitembea nao, alipohisi upweke aliukumbatia kwa nguvu zaidi. Wakati alipoanza kuingizwa kwenye kundi la nyani wenzake, haikuwa rahisi bila mama wa kumlinda. Alijikuta akikaa pembeni mara nyingi, kwani nyani wenzake hawakumpenda, walimbagua bayana na mara nyingine kumshambulia vikali. Hali hiyo ilimfanya PUNCH-KUN kumng'ang'ania mmoja wa wafanyakazi kwenye bustani hiyo kila alipoingia kuwapatia chakula, ikiwa ina maana kwamba niondoshe mahali hapa, si salama kwangu hata kidogo. Maisha hayo yalimfanya PUNCH-KUN kuonekana mdogo sana mbele ya dunia kubwa, huku rafiki yake pekee aliyebakia ukiwa ni mdoli wake. Polepole hivi sasa nyani wengine wameanza kumkaribia, kucheza naye na kumkubali. Japo si sana, hatua ndogo za urafiki zimeanza kujengwa dhidi yake. Na hata leo bado PUNCH-KUN anaonekana akitembea na mdoli wake kama kumbukumbu ya safari yake, safari ya upweke, lakini pia ya matumaini. Hadithi hii ya PUNCH-KUN inatukumbusha jambo rahisi lakini la kina sana, kuwa kila kiumbe hata kiwe kidogo kiasi gani kinahitaji upendo, na wakati mwingine faraja ndogo inaweza kuwa mwanzo wa uponyaji mkubwa. Asante sana kwa kuwa mwanafamilia na kunifuatilia. GX Media tunapatikana Instagram na Facebook kama GX Media TZ, lakini pia unaweza kutupata kwenye channel yetu ya YouTube kama GX Media Tanzania. Mimi ni SRP Mnyama.